Ningependa kwanza kusema shukrani tele sana kwa niaba ya watu wa Mount Elgon. Siku ya leo hatukuwa natarajia, lakini Your Excellency, siku 3 iliyopita, through your own initiative ukasema ya kwamba katika constituency ya Mount Elgon umetembelea kule Chepkurkur, sub county ya Kopsiro, umetembelea Kapsokwony, sub county ya Mount Elgon, lakini haujatembelea sub county ya Cheptais. Na kwa sababu unatambua umuhimu ya watu wa Cheptais, ukasema siku ya Jumapili tunakuja kushiriki pamoja kwa interdenominational prayer meeting. Mimi kwa niaba ya hao watu wa Cheptais, kwa niaba ya watu wa Mount Elgon, ningependa kusema asante sana Your Excellency. It is very rare for the President of the Republic of Kenya kuwafikiria just for a minute. You count yourself to be very lucky. We are lucky as people of Mount Elgon. Thank you, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, Dan amesema saa zingine vitina Mwenyezi Mungu inamchukiza. Na sisi kama watu wa Mount Elgon, you have taken care of us in terms of appointments. Na kuna professionals hapa nyuma yangu wala wamekuja. It is important for this community waelewe ya kwamba kumbe na tuko na vigogo katika serikali yetu. Tuko hapa na PS Harry Kimutai, ni mtoto wetu wa nyumbani hapa, asimame. Tuko na CEOs, Chief Executive Officers. Tuko na Dr. Fred Moin Siyoi, yeye ni CEO wa Pharmacy and Poisons Board Kenya mzima. Tuko na CEO Paul Famba, juzi umempatia kazi kama CEO wa Public Service Commission katika Kenya mzima, yuko pamoja na sisi hapa. Tuko na County Commissioner kutoka Kericho anaitwa Bwana Kitio, kumtambua tu yuko pamoja na sisi. We have CEO wa Kenya Commercial Bank Kenya mzima, Mrs. Kimutai, yuko pamoja na sisi hapa. Tuko na Deputy Vice Chancellor Masai Mara University, Professor Kirui Bulitia yuko pamoja na sisi hapa. Tuko na consultants wala wanafanya na World Bank, Caxton Masudi yuko pale. We have directors wala wamekuja hapa. Kuna mmoja director wa Kenya Railway, Miss Cherongis yuko pamoja na sisi. We have so many as a community. Tuko na chairman wa NACADA Kenya, Reverend Mairori, hajakuwa na sisi, but you gave him an appointment. He represents all of us. We have an ambassador wa Kenya katika nchi ya Uturuki ama Turkey, anaitwa His Excellency Ambassador Leonard Boyo, ni kijana wetu wa nyumbani. So as a community, Your Excellency, tunasema shukrani sana. You have taken care of us, lakini always there is room for more. Kama kuna kitu ya kuongeza, tunapokea kwa mikono miwili. We still have some professionals wala wako pamoja na sisi hapa na wanaweza kusimama. Tuko na Kwemoi yuko hapo, tuko na Cheseto, tuko na Masudi, another Masudi is a common name here. We have quite a number. So if there is room, Your Excellency, hatutakataa, utuangalie vile unaendelea kutuangalia na macho mbili. We say thank you so much for that. Your Excellency, katika sehemu hii ya Mount Elgon, infrastructure, mambo ya mabarabara ndiyo muhimu zaidi ili ifungue sehemu ya ndani ndani. Na kwanza tunasema shukrani kwa sababu bila wewe barabara kutoka Kapsokwony mpaka Chepkube, mbele ya jua, mbele ya Mwenyezi Mungu, haingefanyika. Hiyo barabara imesaidia jamii yetu zaidi. Walakini tunajua ya kwamba huko unatupanga, Your Excellency, Kuna mabarabara umeweka kwa mipango zako kutoka Masaek katika sub county ya Kopsiro kwenda kule KDF Kaboriot, kutoka Kopsiro kwenda kule Chebiuk mpaka Cheptonon, umetuweka kwa mipango, na hiyo tunasema asante. Lakini Your Excellency, hapo mbeleni ukitupanga, kuna barabara inatoka hapo Chepkube inaenda Chebwek, inaenda Kipsis, Kamarang, Kaptoboche, Munti, ipite Kimama, iende Rwanda, iende Kipsigon na ipenye Kapkisai mpaka kule Cheptonon, iishie Cheptonon. Mount Elgon would be opened, Your Excellency, forever, and we shall be grateful to you mpaka Yesu arudi. Our support, Your Excellency, katika mlima hii haustahili kuuliza sisi maswali mengi. Sisi tuko askari yako na tuko tayari kukutetea. We are ready to defend you at all cost. Hapa usiwe na wasiwasi. Wala wanakucriticize ya kwamba sijui iko namna gani, these are people we are used to politics of the normal. Usifanye chochote, alafu at the end of the day watasema ulifanya nini. Wanajua ni mchapakazi. His Excellency is a workaholic. Utabadilisha hii Kenya. Na mimi huwa naambia watu wangu ya kwamba kama kuna rais mwenye ata transform Kenya to be a developed country ama aweko na footing as a developed country, His Excellency the President William Ruto. Kama hataweza, hakuna mwingine atafanya. Na Your Excellency, I'm happy because you don't think so much about 2027. It will come and you will sail through with a landslide. Hao wananchi wako na wewe. Wachana na wale wachache wako kwa social media, wale vijana wetu tumewazaa watabeba laana. Lakini wewe vile unapenda sisi hapa na baraka ya babu, kuna baraka ya kushinda babu kweli? Your Excellency, wewe ni mjukuu wetu. Nothing will harm you, nothing will hurt you. Huko mbele iko sawa. Bishop Naibei amehubiri. Your Excellency, kuna another very emotive issue na nilikueleza kidogo nikasema usinichapa kiboko kama babu, usinichapa kidogo, usinichapa kiboko. I take full responsibility. Hii watu yangu wakifanya makosa, I own it. Your Excellency, FAO kuanzia mwezi wa 4 kuna a major exercise ya upanzi wa miti katika sehemu hii. Na hao watu wananiomba, Your Excellency, walikuwa wamefanya makosa hapa kidogo, wakafurushwa. Walikuwa wamefanya makosa kidogo, lakini wameangama ya kwamba hawatarudia tabia. Na mimi nitakuwa mtu wa kwanza wakifanya makosa ingine, I'm prepared kunichapa kiboko kwa niaba yao. Wakati wakipanda miti waruhusiwe wapalilie hiyo miti wakipanda chakula yao. Na mimi hata nimemwambia Kufela the governor wetu ya kwamba let us own up, hata tulala chini, His Excellency atuweke mkwache mimi, alafu aweke Kufela kwa niaba ya watu wa Mount Elgon, waruhusiwe tu wakipanda miti waruhusiwe kupalilia hiyo miti. Baada ya miaka 3 miti itakuwa imewafukuza. They will not go against our wish. That one I can assure Your Excellency. Alafu jambo lingine along the same, wakati walifanya mambo ya land adjudication katika mlima hii, hawakuonyesha cut line katika sehemu ya Chebombai, hawakuonyesha cut line.
Wakati walikuwa wanafanya adjudication, Amina akachukua serikali kule Uganda. Alafu nchi kuna hiyo mfurukano kati ya wananchi na Kenya Forest Service. So Your Excellency, ningependa waamuru at least watuwekee hiyo cut line so that tuache mambo ya mzozo, watu wetu wafanye ukulima in peace. Your Excellency, wewe unajua ya kwamba sisi kama Kapkuka hatusumbui sana. You had instructed mambo ya title deeds ya phase 2 and phase 3. Lakini mwenye alipewa instructions na rais alikuwa mzembe kabisa. Hata kumfikia kwa ofisi yake ilikuwa ngumu. After taking instructions, Your Excellency, nilienda kumuona yeye karibu mara tatu, lakini akazembea kwa kazi. Lakini Mwenyezi Mungu alimng'oa our former deputy president mwenye angetishughulikia. Now that we have Professor Kindiki mchapakazi, instruct him, Your Excellency, and I will make a follow-up. Mambo ya degazettement katika sehemu ya phase 3, phase 2 and phase 3, so that watu wetu wapewe title deeds, will be very grateful. Your Excellency, MC amesema mambo ya water post, we need it like yesterday. This upper area is the most active kwa biashara, more active than Lwakhakha. Na unadhamini mambo ya ushuru. Hakuna pesa serikali iko nayo kando na ushuru yenye inakusanya. So tunakuomba tukuweke hiyo border post, tuwe na control business, we'll have more taxes yenye itatusaidia kujenga taifa hii. So Your Excellency, look at that. Mheshimiwa Rais, mambo ya market ya Cheptais tulikuwa na shida kidogo. County government walichelewa kununua shamba, lakini wamenunua. So tender ya market utusukumie. Your Excellency, these people would be very happy. Your Excellency, nikimalizia, directly ahead of us, hii ni shule ya Cheptais High School, one of the leading premier schools ya wavulana katika sehemu hii. Tunakuomba angalia hiyo mjengo vile imekaa. The last time kujenga kuendesha, I think should be a year ago, kwa sababu imekuwa mzigo kwa shule. Angalia vile utatusaidia. Na kando na hiyo, Excellency, we have a primary school ya town hapa Beresten. Nimeng'ang'ana kwa pesa ya CDF kuimarisha madarasa katika sehemu hii, lakini nakuomba tuko roho mkunjufu kwa sababu hiyo ni shule ya town, utusaidie. Kwa hiyo shule ya Beresten will be very happy. I love Your Excellency. You know the last time kulikuweko na maneno ya hapa Cheptais, bus, Kipsis. I sorted Cheptais na school bus. I sorted Kipsis na school bus kwa sababu ulipigwa vita kama naibu wa rais, na vile ulipigwa vita kama babu yako, lazima babu anachunga mjukuu. Si namna hiyo jameni? So kama babu, Your Excellency, nakuomba kuna shule mbili hapa Chepkube, shule ya Chepkube SA na shule ya ACK Chepkube. Ukitusukumia hapa buses kidogo ingurume, ile pesa ingeingia kwa buses tunaweza weka kwa miradi ingine. We'll be very happy. Tutashukuru sana, Your Excellency. And finally, vijana wa Cheptais sub county boda boda kwa ujumla, wana sacco, unajua wameendesha mapikipiki, they want to graduate, waweke nini Nissan barabarani, wamechanga changa, mimi nimechanga kidogo, lakini pesa pia ya baba ni tamu zaidi.
So tusukumie hiyo pamoja na wamama, this place will change. Hatutakusumbua sana, Your Excellency. And you know, hatukusumbui, tunakupenda. Ni hivyo ama sio hivyo, watu wa Cheptais? Cheptais muko? Mnapenda rais? Rais anatupenda sana. Kuonyesha kwa dhihirisho ya kwamba tunapenda rais, tuhakikishe wakati wanakata kura tukata kwa wingi. And I'm of the same opinion, Your Excellency, Kenya is for all of us. Wengine wasijione ya kwamba they are more special than others. Moi alisumbuliwa akiwa rais, huko unasumbuliwa as a president. Jomo Kenyatta hakusumbuliwa, Uhuru hakusumbuliwa, Kibaki hakusumbuliwa. So why? Tunasema hata sisi tunajiuliza maswali, lakini tukinyamaza sana wasiseme you don't have support. You have our total unwavering support. We'll stand with you, come rain, come sunshine. So kwa haya machache, Your Excellency, ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha our governor a take over the program, aendeleshe to the next level. Makofi kwa governor. Na moja tu ilikuwa imeniruka kidogo na nilikuwa nimekunungisia, Your Excellency, hapa tuko na college ya Cheptais. Tamka kitu siku ya leo, hiyo college ipate uhai. It is the only college we have. TTI iko kule Kopsiro sub county. KMTC inaendelea kule Mount Elgon sub county, Kapsokwony. So Cheptais, angalia sisi kwa hiyo college. Thank you, Excellency.
Basi asante sana Mheshimiwa Kapondi. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Speaker of our National Assembly, Dr. Moses Wetangula, Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wabunge, Speaker wa County Assembly yetu, MCAs, viongozi wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijasema machache, mtaniruhusu nilete viongozi wachache pia ambao wako hapa tuwatambue. Kwanza niulize Deputy Governor aweze kusimama. Deputy Governor Pastor Jennifer Mbatiany ni mtu wa kutoka mlima huu, she's my deputy. Asante sana. Ningeomba ma PSS ambao wako hapa mkuje mbele, ni wachache tu, kujeni. Jina tu mnaona tume karibu tusahau maombi.
Your Excellency, kanisa andalizi na viongozi wote, wakaaji wa Mount Elgon.